Na Wizara ya Fedha kupitia katibu wake Chris Kiptoo imeahidi kutenga muda na kutangamana na madereva na makondakta hapa nchini ili kufahamu changamoto zinazoikumba sekta ya uchukuzi wa umma ili kuzitafutia suluhu. Wadau katika sekta hiyo walijumuika kwenye hafla ya uzinduzi wa shirikisho la madereva na makondakta nchini FEDCO lenye dhamira ya kuwasaidia kuwapa huduma za kiafya, kuwaelimisha kuhusu uwekezaji na vilevile kuwapa mawakili wa kuwawakilisha mahakamani wanapohitajika.
Have individual medical care for the drivers and the conductors, it is very hard. What I would request, if it's for the circles or to have a pool, kila mtu akitoa kidogo kidogo.
And we are here today for the launch of road safety. And as a bank, we've partnered with FEDCO, and we've realized there's a gap in the market whereby most of the drivers and conductors will not be able to access some of the medical.
We're grateful to work with all conductors, driver, and everybody in the transport industry. We are very intentional as a bank to promote integrity and wellness in the transport section.
As a union, we have also an association in place which takes care of the welfare of the drivers, such that in the event of death, the welfare comes into play in assisting with burial matters, medical matters, and also education matters of the children that are left behind.
Tunasaidia wenzetu kuhakikisha ya kwamba maneno ya fedha tunajaribu kuanza kuwaelimisha kuhusu uwekezaji wa fedha zao ambao wanapata kila siku. Tunajaribu pia kuwashika mkono wakati inapokuja wakati wa representation kotini.
Personally, I want to work with my team and come down to meet you and get the opportunity to listen to you, see what policy measures we can take up from where we sit to address your challenges.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kwa kutazama. Taarifa zaidi utazipata kwa lugha ya Kiingereza itakapotimia mwendo wa saa 3. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu nasema shukran.